Watu wengi wanaojiita Wakristo si Wakristo, na ni watu ambao wamefanya makanisa au sehemu za ibada kama ni mahali pa waganga. Hawaendi kutafuta Mungu, hawaendi kutafuta ufalme wa Mungu, wanaenda kutafuta vitu. Yesu alikuwa mpaka anafufua mtu. Yesu alikuwa anawaponya watu ambao ni viwete wanatembea, lakini hakuweka hiyo iwe mishoni yake. Yesu aliwaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara. Mtu ako na shida anaenda kutafuta mhubiri ili amsaidie shida yake. Huyo mtu atamalizia kwenda kwa wachawi na kwenda kwa waganga wanaojiita wahubiri. Ndio Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Na ndio unaona watu wengi saa hii wako kwa taabu ya kufuata hao manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanaowaambia vitu za ajabu ajabu, lakini wamekataa kweli ya Biblia. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Saa hii ukisema ukweli huwezi pata watu wa kukusikiliza wengi, lakini ukisema uongo na uongo wako uupange, ndugu yangu, hata mahali ya kuweka pesa hutapata, maana zitaletwa nyingi.
Kizazi cha sasa hivi, sisi binadamu wa sasa, imekuwa ni rahisi sana kwa ili mchungaji hata kama hufanyi, lakini ukiwadanganya watu kwamba mimi ninafanya miujiza, watu wanajaa sana. Watu wanapenda kwamba bwana, kuna magic, mimi sipati pesa, nikija kwako unaniombea nipate pesa, sipati kazi, nikija kwako unaniombea napata kazi, labda sipati kama wanawake sipati mume au mwanaume sipati mke, wanakuja yani wanajaa. Ukisema bwana, nakuombea unapata mke, nakuombea unapata mume, nakuombea unapata utajiri, imekuwa ni rahisi sana. Labda kwa nini imekuwa rahisi hivyo? Hasa hili swali ni lije zaidi kwa wewe ambaye ni mwalimu ambaye unafundisha neno la Mungu. Je, katika neno la Mungu ipo hivyo kwamba kuna watu kwa nini imekuwa rahisi kwao kukimbilia sehemu ambayo kuna miujiza? Yani kuna vitu vile labda nakupa huu mchango utalalia, nakupa hii chumvi utaweka hivyo, utapata baraka za Mungu, utapata kazi, biashara yako itakuwa kubwa, kuna kupanda mbegu.
Niseme hivi, watu wengi wanaojiita Wakristo si Wakristo, na ni watu ambao wamefanya makanisa au sehemu za ibada kama ni mahali pa waganga. Hawaendi kutafuta Mungu, hawaendi kutafuta ufalme wa Mungu, wanaenda kutafuta vitu. Niseme wakati mmoja Yesu akiwa hapa duniani katika Mathayo 12 mstari wa 38, kuna watu walienda kwake wakitafuta ishara. Yesu alikuwa mpaka anafufua mtu. Yesu alikuwa anawaponya watu ambao ni viwete wanatembea, lakini hakuweka hiyo iwe mishoni yake. Watu ambao walikuja kwake wakamuendea wakiwa na shida, aliwasaidia. Lakini kuna watu walikuja kwake wakitafuta ishara. Yesu aliwaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara. Wale ambao wanaenda kutafuta ishara, ama mtu ako na shida anaenda kutafuta mhubiri ili amsaidie shida yake, huyo mtu atamalizia kwenda kwa wachawi na kwenda kwa waganga wanaojiita wahubiri. Yesu alifanya muujiza mmoja wa kuwapea watu chakula, watu wakala wakashiba. Lakini Yesu hakufanya kila siku kwa mkutano wake anapeana chakula. Alipeana chakula siku moja, siku nyingine wakakuja watu wengi sana. Yesu akawaambia, naona vile mumekuja wengi ni kwa sababu mlikula jana mkashiba. Sasa walidhani ya kwamba watakuwa wakija kwa mkutano wa Yesu kukula tu. Kwa hivyo mkutano inajaa watu wa kukula, si wa kusikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo wale watu ambao wanaenda kutafuta vitu katika imani ama katika sehemu fulani ya ibada, wale watu na wale ambao wanaenda kuwapea hizo vitu, wote hakuna mtu hapo anaelewa mambo ya Mungu. Ningetaka nisome andiko moja liko hapa katika Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 na mstari wa 10, ambaye inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Unajua mimi nimewaona na ninakuhakikishia hapa, na tena kama kuna mtu yoyote atakayesikiliza video hii, Anayedai anafanya miujiza, yeah? Na watu wanamletea, wanakuja kwake, anawapea miujiza, atuambie tuweke mtihani kama vile Elia alivyoweka mtihani na manabii wa Baali. Alisema tuingieni mlimani kieleweke, tujue ni Mungu gani anayetumikiwa. Sasa kama wanadai hivyo, waseme tu tuingie sehemu alafu tuweke mtihani ili tujue kweli wanatumika na Mungu. Hiyo siku ndio utajua hawatumiki na Mungu hata kidogo. Maana Mungu hatumiki kwa kupeana viajabu viajabu tu. Kazi ya Mungu kwanza ni watu wamjue, watafute ufalme wake. Ndio Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Ni nini kinaanza? Ni mali. Si ni ufalme unaanza kwanza, alafu mengine yanakuwa ni kuongezewa. Lakini saa hii watu hawajapata ufalme, hawajamjua Mungu. Mtu anasema nataka kiwete atembee, nataka nipate kazi. Alafu hii kazi ambayo anakuja kuitafuta mchungaji kwanza anataka pesa fulani ili kazi hii ipatikane. Huyo Mungu gani huyo ambaye anahongwa, ndugu yangu? Mungu hawezi kuwa wa corruption kiasi hicho, ati umpe pesa ndiyo akupe kazi. Unaona eh? Kwa hivyo hayo yote ni uongo. Wacha nimalizie kujibu. Aya ya 10 nasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotefu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Ukikataa ukweli utajipata kwa hizo vitu. Na ndio unaona watu wengi saa hii wako kwa taabu ya kufuata hao manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanaowaambia vitu za ajabu ajabu, lakini wamekataa kweli ya Biblia.
Hapo hapo nikirudi hapo hapo, kuna mstari katika Biblia, sio msomaji mzuri kwa hiyo sitaki kutoa kifungu. Inasema nijaribuni kwa zaka na sadaka muone kama sitatenda. Huone kama wale waumini sasa, kwa sababu mimi nasomewa neno, sio inakuwa rahisi kwangu kushawishiwa mchungaji akisema hata hii imeandikwa kwenye Biblia, nijaribuni kwa zaka na sadaka muone kama sitatenda. Na nikiangalia labda nina ugonjwa, nikiangalia nahitaji kazi, nikiangalia nina umaskini nahitaji utajiri, amesema nimjaribu kwa hizo sadaka, si ndio naingia mfukoni natoa kiasi nilichonacho ili nipate hivyo, kwa sababu ni kwenye Bible imeandikwa.
Hakuna andiko linalosema nijaribuni katika sadaka. Hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Ati mnijaribu katika sadaka ndio niwapee. Hakuna andiko kama hilo. Andiko ambalo umelisema linalohusiana zaka. Zaka sio uende kwa mchungaji akakuitishe, hata akakwambie wewe ndio nikufanyie hili na hili, unatakikana unipe zaka. Zaka ni fungu la pade ya Mungu na ni mapato yako, unatoa fungu la 10 katika mapato yako. Kwa hivyo hiyo si kitu ambaye mchungaji anakuitisha. Na kama kuna jambo ambalo litakalo kuja kwa sababu ya zaka ni lako na Mungu. Si ati ya kwamba wewe uende ukatoe kwa mchungaji ili mchungaji akupe kitu fulani ama upate kitu fulani. Huo ni uongo. Zaka kwa Mkristo yoyote ambaye ni wa ukweli, yeye anajua ya kwamba kama amepata shilingi 100, 10 anaitenga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaona eh? Si ati ya kwamba angojee ati mchungaji ukitaka huduma kwa mchungaji, mchungaji akuitishe. Ukisikia tu mchungaji ambaye anakuuzia huduma, basi jua huyo ni mkora. Mimi nakwambia ukweli.
Tuliona wakati mmoja mchungaji fulani video inatembea kwamba anawaambia waumini wake wachukue simu wainyanyue juu, alafu wamuombe Mungu aambie ziingie pesa mle kwenye simu. Na waumini wale ni wengi sana, yani nikiangalia najua kabisa hapa kuna watu wana akili timamu, yani kabisa ni wengi. Na wananyanyua kweli simu, anasema mtandao kosea, ingiza hela kwenye simu yangu. Na tukaona waumini hao wanafanya. Ni nini kinachokosekana pale? Ni kwamba walimu sasa, kwa sababu wewe ni mfundishaji, mmekuwa wachache kwamba hamwafikii watu wengi ili walijue neno la Mungu, mpaka inakuwa rahisi kwao kushawishiwa kirahisi kiasi hicho, kwa sababu kwa logic ya kawaida unaona haviwezekani, lakini yule mchungaji pale anakuambia unachokiona kwako hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana.
Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Huo ni unabii wa Biblia wa siku za mwisho. Saa hii ukisema ukweli huwezi pata watu wa kukusikiliza wengi. Lakini ukisema uongo na uongo wako uupange, ndugu yangu, hata mahali ya kuweka pesa hutapata, maana zitaletwa nyingi, kwa sababu Unatumia akili kuwadanganya. Sasa sisi ambao tunayehubiri injili ya kweli, kuwapata hao watu ambao wanadanganywa hao ni ngumu sana. Maana hawataki hata kusikiliza. Hawataki hata kusikiliza, maana wanataka ule uongo ndio wanaenda kusikiliza. Sasa ili akikuja labda mmoja ama wawili, alafu anakuja anafunguliwa macho anasema na nimedanganywa kwa muda mrefu. Lakini kundi kubwa hili limedanganywa katika ulimwengu huo na hawakuji katika ulimwengu huu, maana wamekataa kweli, wako kwa uongo. Sasa wanadanganywa huko kwa uongo. Sasa kitu ya kwanza Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye hafanyi kazi asile, na Mungu anabariki kazi ya mikono ya mtu. Sasa ni Mungu gani huyo ambaye utanyanyua simu, hauna biashara umefanya, hakuna kazi umefanya, alafu unataka kwa simu yako upate pesa? Hiyo ni kitu ambaye hata kwa akili ya kawaida hakiwezekani. Na nikiongezea, kuna mwingine niliona pale kwetu Kenya, anachukua karatasi, makaratasi, anakatakata makaratasi mingi, alafu anauza 1000 ya Kenya, karatasi ambayo amekatakata kale karatasi ka kitabu. Watu wananunua karatasi ka kitabu, wanampelekea yeye pesa. Sasa hawa watu wamekuwa wajinga kiasi kikubwa kwa sababu wamekataa kweli. Sasa Mungu amekubali waamini uongo, maana wamekataa kweli. Hiyo ndio sababu.
Na ni kwa nini imekuwa rahisi basi watu kukubali uongo? Kwa sababu sizungumzi labda kwa wale watu unaweza kukuta huyu ni mshamba, huyu labda hajasoma. Nazungumzia watu ambao unakuta wamesoma wengine mpaka degree, wamesoma mpaka form 4, wamesoma mpaka darasa la 8, na wanakuja wanadanganywa. Wanadanganywa katika vitu ambavyo ukivifikiria kabisa unaona kwa nini inakuwa rahisi. Na ni rahisi sana mimi ukiniambia naumwa leo, kesho utapona, kukubali huo uongo kuliko wewe utakaye kuja kunihubiria kweli kwamba hivi vitu vinaenda kwa process, ni maombi. Kwa nini inakuwa labda ni rahisi hivi kwa sisi binadamu kudanganyika katika level hii?
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 3:18, hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Usidhani ya kwamba mtu kusoma darasani ana hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu inatoka kwa Roho wa Mungu, na Biblia peke yake tu ndio inaweza kuwafahamisha watu maneno ya Mungu. Ndio unaona mtu anaweza kuwa ni msomi, ana degree, ana madiploma, unaona Ni msomi kabisa, lakini utampata ya kwamba kuna mahali mti umechukuliwa ukachongwa, ukawekwa macho, ukawekwa mapua, ukawekwa mikono, alafu utamuona akisujudia hapo na anaongea na mti huo akidhani ni mtu ambaye amechongwa na huo mti, na hajui huyo ni mti ambao umechongwa, lakini anafikiri ni mtu na ni mti, unaona? Na ukimwambia anasema mimi ni mwalimu, mimi ni dokta. Sasa amesoma lakini akabaki mjinga katika pande ya Mungu. Kwa hivyo hii Biblia inasema mwana wa Mungu amekuja katika waraka wa kwanza Yohana 5:20. Mwana wa Mungu amekuja ili atupe akili. Tunapomkubali Yesu na neno lake ndio tunakuwa na akili. Ukisoma shuleni na ukatae Yesu na ukweli wake, utabaki mjinga. Utabaki mjinga katika ulimwengu wa kiroho. Naam.
Sawa. Tuje kwenye jambo lingine, lakini ndani ya hilo hilo kanisa. Siku hizi tumekuwa tunaona kuna ugumu sana katika upande wa ndoa za Kikristo. Kwa sababu huwa tunategemea kwamba watu wa Kikristo wanaongozwa na neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu ipo. Lakini tumeona waimbaji, kuna mwimbaji hapa karibuni tu ameachana na mume wake akasema kule nilikuwa nimekosea, lakini Mungu kanituma niache ndoa yangu niende kumtumikia yeye. Hii inawezekana katika kanisa kwamba Mungu akakutuma kwamba achana na ndoa yako, achana na watoto wako, nenda katika ulimwengu kuhubiri.
Huo ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu Mungu anasema wale ambao wameshaoana hakuna mtu anafaa kuwaachanisha, wameshashikamana. Lakini kitu moja ambacho mimi najua ni ya kwamba Mungu ameweka vigezo vya watu ambao wameoana kwa kimsingi ya Mungu. Wale watu hawaachani mpaka siku ya mwisho. Kama vile Mungu alivyompea Adam Hawa, alimwambia huu ni ubavu wako, huu ni mwili, ni nyama katika nyama zako. Kwa hivyo hakuna mahali Adam alimwacha Hawa kwa sababu ulikuwa ni mfupa wake. Sasa kuna vigezo ambavyo mwanaume amepewa kwa maandiko. Mwanaume mcha Mungu anatakikana akae hivi.
Mwanamke mcha Mungu anatakikana akae hivi. Sasa ile kitu ambayo ninaweza kusema ya kwamba mtu aliye na vigezo vya Biblia kuachana haiwezekani. Lakini bado mimi huwa nasema hata wewe ukawa umeoa ama umeolewa, lakini yule ambaye amekuoa ama amekuoa ama umeolewa naye ama umeoa hana vigezo hivyo, ndugu yangu, kuachana ni halali. Kwa mfano, unaweza ukawa wewe umeoa msichana wa mtu, ukiamka asubuhi ni kupiga yeye tu kila saa, amejaa tu, amevimba, kila saa ni kupiga yeye, kila saa ni kupiga yeye. Na mimi ninakuja kama mhubiri na kuambia, namwambia yule aliye anayepigwa kila saa hata ya kwamba Mungu amesema msiachane. Ulogo huo. Mimi nitamwambia enda, toka hapo, maana atakuua. Unaona, Mungu hajasema uolewe uawe ama uoe uawe. Mungu anasema mke mwema na mume mwema. Mume anatakikana kuwa hivi na mwanamke anatakikana kuwa hivi. Mkiwa na vigezo hivyo vya Biblia, kuna jua ya kwamba Mungu hakukuwa hapo kwa hiyo ndoa. Hiyo ilikuwa ni mambo yao na akili zao.
Lakini tunasema mume mwema anatoka kwa Bwana, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Inakuwaje sasa kama mimi unakuta ni mtu ni mtumishi wa Mungu, labda ni mchungaji. Tumeona mama mchungaji wengi sana, mama wa wachungaji wale wake wa wachungaji wakienda kulia hata katika mitandao anasema mimi mume wangu kaacha, kamchukua mpenzi mwingine ndani ya lile kanisa. Kwa kuwa tulianza tukiwa maskini, sasa hivi tumepata pesa, kampata mchumba mwingine ndani ya lile kanisa na kamchukua.
Ile kitu ambayo ninaweza kusema ni ya kwamba haswa ni vizuri kwanza kujua kiini. Maana mambo ya watu wawili, usipowasikiliza wote wawili, unaweza kufanya hukumu isiyo ya ukweli. Kwa sababu mtu ambaye anayetoka akaongea na mwingine amenyamaza, yule amenyamaza hujamsikia, hujasikia ni kitu gani kilichoendelea. Kwa hivyo kesi ya ndoa inatakikana unasikia pande zote mbili, ndio unaweza kuona ukweli uko wapi. Unaona eh? Maana mtu ambaye si wazimu ni mtu ana akili zake, alafu akafanya maamuzi fulani ya kumwacha mkewe na aliyemzalia watoto, lazima ujue ya kwamba hapo iko maneno. Na sasa ili maneno hayo yahukumike kisheria ni mpaka hao watu wawili wasikilize. Huwezi kumsikiliza mtu mmoja alafu kahukumu, iwezekani.
Ndio tuseme sasa ni pepo au shetani kaingia sana katika ndoa za Kikristo, kwa sababu kwa sasa hivi, miaka ya nyuma hapo ilikuwa ni ugumu sana. Unakuta kuna watu wanasema ndio kwenye ndoa mle wamo na ni ndoa ya Kikristo, lakini bado wanavumiliana. Siku hizi imekuwa ni rahisi sana Wakristo kuachana.
Unajua sasa hivi watu hata hawana vigezo vya kuwa mke wa mtu, mume wa mtu. Unapata mtu ameharibika tayari. Vile vigezo ambavyo vilikuwepo zamani za watu kuoa, ulikuwa unapata hata wanawake walikuwa wanajistiri kabisa. Unapata mzee, kijana ndio apate msichana, hata hawezi kulala naye. Wanaenda wanatumia njia zile sahihi, anaoa ule msichana. Unapata hiyo ndoa inaishi. Lakini saa hii unapata ya kwamba wanaume wanataka mwanamke ambaye amebana mwili wake. Unaona, na sasa amebana mwili wake, anasunguka barabarani, na wewe ukampenda kwa sababu amebana mwili wake. Sasa alikuwa amekubania wewe ama alikuwa amebania kila mtu barabarani? Sasa unaona kwamba hapo unafikiri umepeleka bibi kwa nyumba, lakini kumbe kile ambacho kiko ndani yake ni umalaya. Hata utakapomfikisha kwa nyumba yako utaisha ule umalaya wake. Unaona eh? Sasa vitu ambavyo vimesababishwa kuharibika kwa ndoa, mimi huwa nasema ya kwamba mchawi hayuko nje, mchawi ako ndani. Ni kama Suleimani, mtu anaitwa nani? Kuna Samson. Samson, nguvu mahali ilikuwa ambayo ilikuwa inawezesha kuwapiga Wafilisti, ni yeye tu alikuwa anajua. Lakini aliwezwa na mwanamke, akamwambia mahali siri yake ya uguvu iko, na mwisho akatobolewa macho. Hatuwezi kusema alirogwa na mtu. Mrogi ambaye ni mkubwa alikuwa ni yeye. Ni yeye alikuwa amejiroga. Kwa hivyo shida ambazo tuko nazo, ima ni kwa ndoa, ima ni wapi, matatizo iko kwetu sisi wenyewe. Unaona eh? Mwanaume lazima ajihoji ama mwanamke ajihoji ili Tutakapokuwa sasa tumejihoji namna hiyo, sasa utaona makosa yako urekebishe, mwingine aone makosa yake arekebishe. Makosa hayo yakirekebishwa, hizi ndoa zitadumu. Lakini kama makosa hayo itaendelea, unapata ya kwamba mtu ameolewa lakini anatoka barabarani bado ako uchi. Sasa unatoka kuniambia hapo bado iko ndoa hapo? Unaona eh? Mtu ameoa lakini bado anapoenda bado anaangalia tu. Unaona eh? Sasa hizi ndoa za saa hii zinakosa kuwa hazina vigezo vya kibibilia kwa sasa. Alafu shetani kwa sababu ya makanisa haya badia yamekuwa mengi. Shetani anajua mahali pa kuguza na kuharibu kanisa la Mungu ni hapo kwa ndoa. Hapo pakiharibika, shetani anajua ameshinda vita yake.
Na hapo hapo labda nizungumzie hapo hapo. Sasa labda kuna watu wa nje ya kanisa au hatuwezi kusema sana. Nazungumzia wale watu ambao wapo ndani ya kanisa. Kumekuwa kuna uasherati, yani mahusiano vijana mpaka wanafanya ngono kabisa. Unajua kuna yale mahusiano ya uchumba labda, lakini kuna yale watu ambao wanaenda wanafanya ngono kabisa na ni ndani ya kanisa na mambo yanaendelea kama kawaida. Umekuwa kuna urahisi kiasi hicho watu hawamuogopi tena Mungu, au ni kwamba sio vitu vya Mungu hivyo tumelazimishiwa tu?
Hapana, hapana. Kile ambacho kimekuwa ni ya kwamba mambo ya kirohoni kwa sasa hivi haifundishwi vile inavyofaa. Watu wanaenda kanisani kuruka, kuiba, kurukaruka. Yaani kanisa imefanywa ni mahali pa burudani, lakini si mahali pa kuwafundisha watu mambo ya rohoni. Kwa hivyo inakuwa ni mambo ya kawaida tu. Unaona eh? Sasa unapata vijana hawa na wasichana wameunganika katika kwaya ama sehemu wanayofanya ibada. Lakini namna walivyo ni wanatamaniana. Unajua Biblia inasema mwanamke ajifunike, ajistiri. Mungu akisema mwanamke ajistiri, alijua mwanaume akiona atatamani. Ndiyo akasema mtu akimwangalia mwanamke amtamani amekwisha kuzini naye. Hata kama hujaenda na yeye kulala na yeye, unakuwa umefanya zinaa ya macho. Sasa wanawake kwa sababu ya kujiachilia imesababisha sana usherati kwa hali ya juu. Hiyo ndio sababu kubwa.
Na kama imeshatokea hivyo na watu wanafanya. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akasema hawa watu wanajua, yani labda wale watu ambao wamesoma labda ni wachungaji, wanakuwa wanajua kabisa kwamba hivi vitu sio vitu vya kimungu. Labda hivi vitu kwa sababu hizi dini ambazo tunafuata Bible vyote vinaonekana vililetwa na wazungu na ni vitu vya wazungu. Sisi kama Waafrika tulikuwa na vitu vyetu vya kiroho, maana yake mizimu. Na ndio maana mtu inakuwa rahisi zaidi akienda kwa mganga, mganga akimwambia bwana usifanye zinaa au usifanye kitu fulani, hafanyi. Lakini mchungaji akimwambia usifanye zinaa, na mafundisho anafundishwa pale, anayafanya tu. Ni kwamba inakuwa ni rahisi kwa mganga kukubaliwa na mchungaji akisema lile neno lake kukataliwa. Labda unaona hii ni sababu kwamba labda sio vitu vyetu.
Unajua tunaongelea watu ambao tayari wako kwa mganga tayari. Ingawa wanamuita mchungaji lakini bado wako kwa mganga tayari. Ni wewe unaona kama kuna mganga mwingine wa kugonga gongesha ile tunyungu. Waganga wa leo wako na Biblia na wako wameandika manyumba yao kanisa, lakini ni waganga. Kitu ya kwanza nikwambie hivi. Unaona mtu kama Yusufu. Yusufu siku ya zamani zile alikuwa ameandikwa kwa nyumba na mdozi wake mwanamke alikuwa amemtamani na alikuwa anataka kulala naye. Sasa vile alivyokuwa anataka kulala naye, Yusufu aliona siwezi kumtendea Mungu dhambi hii, siwezi kumtendea Mungu dhambi hii. Si ati ya kwamba kuna mtu alikuwa hapo anamuona. Wangefanya lile tendo na hakuna mtu angeona. Na huyu mwanamke hangesema na Yusufu hangesema. Si ndio eh? Lakini wakati Mungu anaweka sheria zake katika moyo wa mtu, huyo mtu anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Sasa watu wakati watakapobadilishwa, watakapobadilika, kubadilishwa ni kuzaliwa mara ya pili. Ndugu yangu, hapo ndipo utakaposhida dhambi ya mwili. Kwa sababu mwili unapokuwa hai unashindana na Mungu na unashindana na sheria za Mungu. Na mwili ukiwa hai lazima utashinda. Unapata ya kwamba mtu anajua kuzini ni dhambi, lakini anazini, akimalisha kuzini anajuta. Kwa hivyo lile tendo linamuumiza ya kwamba amemkosea Mungu. Na alikuwa akienda alikuwa anajua bado linakosea Mungu, lakini nguvu ya kushinda hana. Tunaelewana ndugu yangu? Sasa Ndio Mungu anasema anatupa msaidizi, Roho wake. Watu watakapozaliwa mara ya pili na Roho wa Mungu, ndio mwili unakufa. Mwili unakufa. Mwili unakapokufa sasa hauwezi kutamani vitu vyake. Ama kuna mtu anaenda anazini, alafu akitoka kuzini analia amesikia uchungu. Si dhambi ni tamu? Dhambi ni tamu. Na sasa dhambi hiyo tamu ni tamu kwa sababu mwili uko hai. Kwa hivyo paka mwili ufe ndio ile dhambi mtu aweze kuishinda. Sasa kama watu watafundishwa hivyo na wamwamini Kristo na wapokee Roho wa Mungu, Paulo anasema sio mimi nitakuwa naishi tena, ni Kristo atakuwa anaishi ndani yangu. Kwa hivyo hiyo tu ndiyo njia ya kushinda dhambi. Hata saa hii ukaambiwa usizini, usiibe. Unaona eh? Kwa mfano hata tukitoka katika hiyo dhambi ya kuzini, wakati mwingine kuiba, ule wizi ule, mtu anafikiri mtu ambaye ameenda kwa nyumba ya mtu akavunja mlango akaenda akaiba vitu kwa nyumba, huyo ndiye mwizi. Lakini sasa hivi ukiona hata gari ilikuwa imebeba unga alafu ikapatwa na ajali barabarani, zile unga zikatapakaa barabarani, unapata watu wa mama na nani wanakuja kuchukua zile unga wakipeleka nyumba. Huo ni wizi, maana hiyo unga si yake. Unaona, na katika amri ya Mungu inasema usiibe, kama vile inasema usizini. Hawa watu watafanywaje wasichukue kitu ambaye si yao? Hata gari kama hiyo ikaanguka hapo, hakuna mtu anaguza, maana Mungu amekataza. Ni kwa sababu hawajabadilika, hawajazaliwa mara ya pili. Ndio sababu.
Kuna watu wanakuwa spirituality. Sasa hawa wanakuwa upo sio watu wa kufuata Biblia, lakini watu wa kiroho. Alafu kuna watu ambao ni religious, ni watu wa kidini zaidi, yani kwamba yeye mimi ni dini yangu tu. Hapo inakuwa ni afadhali wapi kwa spirituality, lakini hawamtaji Yesu, wanasema ni watu wa kiroho, wanasema wao wanafanya nini? Wanafanya affirmation. Yani kuna vitu wamekuwa wakivifanya, wanasema ni vitu vya kiroho, wanazihesabu, kuna namba fulani nikijiandika namba fulani mikononi labda napata kitu fulani. Na kuna watu ambao hawafanyi kabisa vitu vya kiroho, ila ni vitu vya kidini. Mimi dini yangu ni hii, tunawaita wafia dini. Mtu yupo tayari kufa kwa sababu ya dini. Njia ipi kidogo ni afadhali
Unajua huyo, hao ni watu wa mizimu hao, au unasema watu wa rohoni. Unajua Biblia inasema ya kwamba vita vyetu vi vya kimwili bali vya kiroho, na tunapigana katika ulimwengu wa roho, na tunapigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Sasa watu ambao wanasema mambo ya kirohoni, atajiandika hapa hivi ama atapewa namba fulani, hizo ni mambo ya shetani hiyo, ya katika ulimwengu wa kiroho, katika mambo ya shetani. Sasa tunapoongelea katika mambo ya kiroho katika ulimwengu wa Mungu, sasa ni wakati utakapomwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Nje ya hapo umepotea tu, hakuna roho nyingine iko hapo inasaidia. Mpaka uamini Yesu ni mwana wa Mungu ndio upate roho wa Mungu, hakuna vinginevyo.
katika mafanikio ya kuomba? Kwa sababu tunamuomba Mungu labda kitu fulani. Kwa nini mwenzangu labda akipita hizo njia sasa, njia labda hizo za kiroho, labda za waganga za nini, inaonekana kuna kufanikiwa. Mimi ninayemuomba Mungu kwa mafundisho ambayo unanipa NDACHA, inakuwa ni ngumu katika kufanikiwa. Labda hapo shida iko wapi? Ni kwamba sisi watu wa Mungu hatusikilizwi na Mungu, alafu labda hao ambao tunahisi ni watu wa shetani ndio wanasikilizwa na shetani, au ni Mungu anaamua kuwapa yeye mwenyewe?
Ni kwa sababu watu ambao ni wa hii dunia ya sasa wanataka kutajirika na siku moja na hawaridhiki. Paulo anasema lazima tujifunze na kuridhika kile ambacho tuko nacho, tukiwa na nguo na tukule na yani tupate maneno mambo ambayo ni ya muhimu, turidhike. Huo ni utajiri. Ndugu yangu, acha nikwambie, kama watu wanaweza wakaridhika hivyo na Mungu akawapea afya nzuri, huo ndio utajiri mkubwa. Lakini shetani wakati alipomwambia Yesu, nakupa hizi vitu zote uinamie mimi, Yesu akamwambia hizi vitu si zako. Unaona eh? Kwa hivyo kuwa na utajiri sio kusema ya kwamba wewe umepewa na Mungu. Kuna watu wana utajiri na wanaua watu. Mtu anaambiwa ua mtu nikupe milioni 10. Si ataenda ajenge ghorofa, si ataenda anunue gari. Sasa ukimwona na hiyo gari utasema ni Mungu amebariki yeye. Ni mtu aliua mtu akalipwa. Si kila utajiri unatoka kwa Mungu. Lakini utajiri unaotoka kwa Mungu ni utajiri ambao una faida. Tuko pamoja eh? Sasa watu wanapoamini kutajirika ni kuwa na gari, kutajirika ni kujenga nyumba, sasa hiyo ndio inawapoteza. Utajiri ni pamoja na kuridhika. Paulo anasema hivyo, kuridhika. Unaona eh? Yesu naye anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine ni mtazidishiwa. Kuna watu ambao wana manyumba ya ghorofa.
Amefuga ng'ombe, amefuga kuku, lakini hanywi maziwa, hali hata hizo mayai, yani hali mafuta. Yani unapata huyo mtu anakaa maisha ya kiumaskini wakati ana vitu. Si unaona eh? Sasa kwa sababu utajiri huo hauko baada ya Mungu, unamua hata utumii. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, kuwa na vitu si kuwa ya kwamba ni Mungu amekupa kwa sababu una vitu, lakini kuridhika na kile ulicho nacho na Mungu akakupa afya njema, huo ndio utajiri mkubwa.